Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kilijitokeza mwanzoni au mwishoni na mwanzoni mwa mwaka huu hapa, mwishoni mwa mwaka 2021 na mwanzoni mwa mwaka huu hapa 2022. Hiki bwana kimejitokeza kwa moja kati ya viawa maarufu, ukizungumzia chawa maarufu hapa Tanzania, basi utakuwa unajua kabisa moja kwa moja unamzungumzia BABALEVO. Sasa BABALEVO bwana, kuna issue ambayo ilitokea baada ya kupata aibu na kusemwa vibaya, na hiyo imefuatia baada ya yeye pia kuwa anamsema vibaya HARMONIZE kwamba hafanyi vizuri, hajazi kwenye show, hususan katika ile tour yake ya Marekani. Sasa hiyo issue bwana ikaja ikareflect, ikarudi kwake BABALEVO, ambapo alienda kufanya show kule kwao Kigoma mnamo tarehe 25, yani siku ya Christmas, tarehe 25 Disemba, ambapo show yake bwana ilibumu, waliingia watu ambao walikuwa hawafiki hata 20, na walikuwa watu walioingia au waliohudhuria katika show hiyo hawakufika hata 20. Sasa kitu ambacho kimejitokeza bwana ni kwamba kitu ambacho kimejitokeza bwana baada ya hayo yote kutokea ni kwamba BABALEVO bwana baada ya kupata aibu hiyo kule tarehe 25 huko kwao Kigoma, ni kwamba akafanya tena show nyingine mnamo tarehe 31 Disemba mwaka 2021, yani juzi tu hapa siku ya mkesha wa mwaka mpya, ambapo this time around bwana alifanya show kule Mwanza. Baada ya kusemwa sana na moja kati ya masupporters wa HARMONIZE Konde Boy, namzungumzia H Baba, ni kwamba BABALEVO bwana akaenda kufanya show kwao sasa kwa kina H Baba huko Mwanza, ambapo show hiyo bwana alifanya vizuri, yani watu walijaa, ambapo alienda kufanya show katika chuo cha chuo cha udaktari pamoja na unesi, yani chuo fulani hivi cha afya ambapo kipo huko Mwanza. Sasa katika show hiyo bwana watu walijaa, alifanya vizuri, watu walimsherekea vizuri mno, alipata bonge moja la vibe, mapokezi yalikuwa ni mazuri. Na baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba tukaja tuka notice kwamba mtu mzima BABALEVO bwana akaja akaamsha tena kitu kingine kipya, ambapo pale bwana wanafunzi hao waliohudhuria katika show ya BABALEVO pale Mwanza, ni kwamba walimpa kama heshima na kumpa cheo au kumpa heshima, ni degree za heshima kwamba ni daktari. So tokea hicho kitu kitokee, basi BABALEVO sasa hivi bwana amekuwa akijitamba na kujiita yeye ni daktari.
Call me doctor. Waambie watoto wa Dar es Salaam kuanzia sasa hivi kutoka Mwanza City College, au sio bwana? BABALEVO ni nani? Mimi ni nani? Call me doctor, doctor. Naomba cheti changu, naomba cheti changu.
Yeah, so BABALEVO sio tu kwamba ameitwa dokta na kukabidhiwa kile kidude cha kupimia joto au kupima mapigo ya moyo. Pia vile vile ni kwamba BABALEVO bwana amepewa cheti ambacho kinaitwa cheti, ambacho ni cheti cha heshima kutoka City College of Health and Allied Sciences. Cheti hicho bwana ni cheti cha udaktari wa heshima PhD ya afya, siasa, sanaa na burudani. Kimetolewa kwa Dr. Clayton Champando ambaye ni BABALEVO mnamo tarehe 31 Disemba 2021. Sasa tokea hapo bwana BABALEVO kila posti amekuwa akijisifia kwamba yeye ni dokta na vitu vingine kama hivyo. Sasa imefikia hatua mpaka ameanza kulikataa jina ambalo alikuwa analitumia hapo mwanzoni la Chawa, Blue Chawa na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi bwana BABALEVO anajiita Doctor Full Stop, ambapo kuna post hapa ameweka kwamba ameandika bwana, niwe mkweli tu, nasikia raha sana nikipita mitaani watu wakiniita dokta. Kuna posti nyingine hapa ameandika chawa alafu chini akaandika dokta, akaweka chawa akaweka kosa alafu dokta akaweka tiki. BABALEVO huyo, alafu akaandika kwamba 2022 call me doctor. Baada ya hapo bwana BABALEVO mpaka kafikia hatua ya kumshauri DIAMONDPLATNUMZ. Ameposti picha ya Diamond. Sasa huyo BABALEVO akaposti picha ya Diamond alafu akaandika bwana, nakushauri ndugu yangu DIAMONDPLATNUMZ, muda umefika.
Muda umefika, jenga hospitali ya kisasa, wape ajira madokta bingwa, kisha wape nafasi watu watibiwe kwenye hospitali yako kwa bei nafuu. Madokta tupo, uelewi? Ameandika hivyo BABALEVO. Sasa hii issue bwana, baada ya kusambaa sana huko mitandaoni bwana, kuna watu ambao wanafuatilia hivi vitu kwa karibu, ambapo kuna jamaa anafahamika kwa jina la Baja Bill. Baja Bill yeye ameandika kwamba yeye amefuatilia hii issue, ameangalia kwa umakini hiki cheti cha BABALEVO, alafu akaja akazungumza kitu. Akaja akazungumza kitu hapa ambapo ameposti akasema kwamba nimekuwa mtafiti na mchunguzi wa PhD kwa miaka mingi sana kwenye vyombo mbalimbali duniani. Hakuna kitu kinaitwa PhD na vyuo vya NACTE havitunuku hizo degree za heshima. Ameandika hivyo kwamba hiyo PhD aliyoipata katika chuo cha college, yani college imempa PhD, ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo ni kwamba tumepigwa. Hii ni alichofanyiwa hapa ni kama utani tu. Of course, issue ya kukabidhiwa degree za heshima ipo. Kwa mfano, unakuta labda viongozi mbalimbali katika mambo ya siasa wanapopata nafasi ya kwenda kusuluhisha ugomvi ambao umetokea labda baina ya nchi fulani na nchi fulani, wakisuluhisha ugomvi huwaga wanapewaga zile degree za kidiplomasia ambazo zinakuwaga wanapewaga degree kama zile za heshima. Kwa hiyo unakuta rais fulani anapewa degree kadhaa ambazo zinakuwa kama vile za kumheshimisha kwa namna moja au nyingine. So hizo degrees kama hizi zipo, lakini huwaga hazitolewi na vyuo ambavyo ni college au vyuo vya NACTE. Kwa hiyo bwana, hapo kwa upande wa BABALEVO kwamba kujiita doctor ni kwamba tumepigwa jumla jumla. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na watu ni kibao ambao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue au huyu jamaa kuja kufanya utafiti huo, ambapo kuna mtu hapa anaitwa Mpoki 2021 amesema bwana, yamekuwa hayo tena. Kuna mtu hapa anaitwa Strong 02.02 amesema bwana, acha uongo wewe, kaifanye utafiti katika fani ya philosophy then come back write your nonsense. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Ubidada anaitwa Upendo, ameandika bwana BABALEVO come back again. Kuna mtu hapa anaitwa Tina Wasamu amesema bwana, hapa ni zaidi ya kupigwa. Sasa jina BABALEVO linakujaje kwenye cheti jamani? Ameshangaa hivyo. Kuna mtu hapa anasema bwana, muda si mrefu atatunukiwa PhD na VETA ya pale Chang'ombe. Bwana, kuna mtu mwingine amekuja amesema huyu hapa anaitwa Nyakunula anasema bwana, kwanza kwa heshima ipi? Wanasema kwamba mwenyewe BABALEVO kwamba anasema kwamba amepewa degree hizo kwa heshima. Sasa watu wanamuuliza kwa heshima ipi hiyo anayoizungumza. So hayo ndo maoni ya wadau kuhusiana na hilo swala. Wewe unazungumziaje kuhusiana na degree tatu za BABALEVO au PhD aliyokabidhiwa huko katika chuo cha college cha udaktari huko Mwanza, chuo cha college na science huko Mwanza? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.